Lakini kuna taarifa moja nilikuwa nataka kuipata kutoka Uganda, naona siioni. Kuna mtu mmoja alitoroka akaenda kwenye kituo kingine, akaenda kwenye vituo vingine, kwa hiyo akajikuta ameambukiza watu wengi zaidi. Na ndio maana kuna watu wanasema, waziri, mbona tunajaza fomu ndani ya nchi? Kubwa ambalo litatusaidia kuweza kuhimili huu ugonjwa usiingie, lakini kama ukiingia tuweze kudhibiti mapema, ni kuhusu surveillance, kufanya ufuatiliaji. Kwa hiyo tunaomba mtuvumilie, hata kama mnajaza fomu zile, unatoka Dodoma, unatoka Dar es Salaam unakuja Dodoma, tunakwambia jaza Msafiri Afya. Tunatoka Kagera, mikoa ile michache, tunaomba tu mtuvumilie kwa sababu ni sehemu ya kujikinga, ya maandalizi ya kuzuia ugonjwa usiingie. Hatuna ugonjwa, lakini tuchukue tahadhari, na mtu akisikia dalili basi aende kwenye kituo cha kutoa huduma za afya. Medical officer in charge naamini mnayo hapa, mna holding area yenu ipo. Kwa hiyo mmeshajua mkimpata mgonjwa mnampeleka wapi? Dodoma mtapeleka wapi?
Tumetenga kituo cha Mkonze hospitali ya UDOM.
Mkonze ndo mtaenda kule. Okay, kwa hiyo hapa ni na Yudo. Kwa hiyo tunaomba watoa huduma za afya, medical officer in charge na clinical audit, wanapokuja wagonjwa tumetoa zile standard case definition symptom. Kwa ukimuhisi, naomba umzuie, usimruhusu akaenda katika kituo kingine, as long as ukisha suspect kwamba hii ni inaweza ikawa ni kesi ya Ebola, kwa sababu utakapomruhusu anaenda sehemu nyingine, ndipo pia atatuweka katika hatari ya kutuambukiza zaidi.